Kitu Navy ameongea hapa ambacho kimenitokea mimi. Ukishakuwa na platform kama hii, kuna vijana wengi wanataka kuwa watangazaji nini, so DM iko full.
Yeah. Lazima.
Yani na uwezi msaidia kila huyu ana idea hii, mimi na idea hii, yani like sasa najua appointment nafanyaje.
Hauwezi, hauwezi.
Yeah.
Vijana wengi sana, yani DM imejaa vijana hao. Sasa kuna kijana mmoja nikampa nafasi akaja. So demo alionisikilizisha mimi iko vizuri sana. Ni idea ya kipindi kilichopo hapa hapa ambacho ni the best show. Kizuri sana. So yeye ni kama ana challenge fulani, unaona? Sasa mimi siwezi nikachukua hiyo yako kwa sababu tayari nina show yangu hapa inaendelea na hao watu wamesha brand hii show.
Tushatengeneza system.
Na wewe tayari ushafanyia vitu vyako vingi, unaelewa.
Nimesha invest kwa vijana, unaona? Sasa siwezi nikakupa hiyo nafasi. Kwa hiyo ni kama alipoteza tu muda. What if angekuja na idea ambayo mimi sina kabisa hapa? Unaona?
Naomba nikukatishe kwanza.
Yeah.
Cha kwanza, hajapoteza muda. Mimi naamini hajapoteza. Umemkumbuka mpaka sasa hivi.
Yeah.
Umemkumbuka.
He set a mark on you.
Tayari ushamkumbuka. Mimi kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye like a mentor. Mimi nachati sana na mentor online, tunachat.
Yeah.
Akaniambiaje? Alinikatisha tamaa tena mwaka jana tu, aliniambiaje?
Okay.
Ushafanya kazi za bure ngapi? Fanya wewe, endelea tu kufanya kazi za bure.
Sisi tumefanya
Yeah.
Nani?
nyingi sana hizo.
Sababu kuna kipindi pa hivi mimi siwezi kukupa kazi kama sijui unachokifanya.
Yeah, ni kweli.
Siwezi. Na wewe hauwezi
Toa hela.
haujafika sehemu, kwa hiyo hauna wateja. Kama unahisi wewe ni mzuri, una jicho zuri kuangalia restaurant interior ipoje, anza kufanya branding ya restaurant.
Okay.
Chukua kompyuta yako, chora chora restaurant zako. Utaandaa zile restaurant, utaandaa, utaandaa. Kuna kipindi itafika utatembea nazo. Kuna mtu atajua kabisa, I say branding ya restaurant. Mimi kuna mshikaji Kituko printer. Kuna kipindi alikuwa anaandaa mabango, visehemu vya juisi juisi. Ikafika muda kila mtu akitaka kutengeneza mabanda ya juisi anamtafuta yeye. Lakini kwa sababu alishatengeneza ile direction katika hiyo sehemu. Alafu kitu kingine ni kimoja, tunakosea.
By the way, kuna katika picha zako kuna kama restaurant fulani ndani umeibrand, ile ni noma ile.
We buluza tunaenda tu. Kuna muda mwingine inafika.
Ile ni imagination tu ama kitu kinakuja?
Kuna muda inakuja imagination, kuna muda
I mean kitu kitakuja in reality, labda kuna mteja ama nini ile. Kuna kitu katika picha zako niliona kizuri sana. Ni scroll hiki hapa mnaweza mkakiona pia hii. Unaona?
Ah, okay.
okay, sasa hiyo ni sehemu.
Yeah.
Ni sehemu imeandikaje hapo?
Maandiko advertise your business here.
Ngoja ngoja. Katika hiyo caption, katika caption
Hii ni nini? Katika caption, this is Buckets TZ venue 3D setup modeling.
ni bucket hiyo.
Okay? Hii ni nini?
Ni bucket unaipajua hapa.
Ah, so okay.
Ni bucket pale unaopajua. Lakini sisi hiyo ilikuwa ni campaign. Tunataka tufanye event pale.
Aha. Okay.
Lakini tulikuwa tunataka tutengeneze sehemu ambayo kutakuwa kuna watu wanakaa VIP na nini, tubadilishe branding ya mle ndani yote. Kwa hiyo ilikuwa kwamba tutengeneze new look ya bucket.
Okay.
Ilikuwa sasa kwa ajili ya event yetu tunataka kufanya.
Aha.
Hiyo ndio ilikuwa hivyo. Ilikuwa kama nyama choma fulani hivi na watakuja wasanii. Lakini nakuzungumzia ni kimoja. Kama unahisi unaweza kufanya kitu, fanya. Kama unahisi unaweza kubrand restaurant, brand restaurant.
Imagine and do it.
Brand hata 7, 8, 9, 10. Kuna muda itafika, kuna watu watasema kabisa unataka restaurant, mfuate mtu fulani.
Hey. Nenda kwa fulani.
Okay.
Tatizo letu sisi we want it all.
Nataka kila kitu.
Hivi.
Unamtaka hospitali ufanye wewe, kampuni ya telecom ufanye wewe.
Which akimake nani?
Kuna muda inaweza kama una sehemu moja ambayo unajua mimi hapa napaweza, najua kubrand restaurant. Restaurant zipo ngapi sijakuwa zipo unbranded Tanzania hapa.
Nyingi.
Nyingi.
Inavyo nitaongeza kitu.
Kwa hiyo kama utakuwa kila mwezi una client zako mbili watatu wa restaurant, maisha yanaenda vizuri.
Yeah.
Sasa shida tunataka katika portfolio, mimi kuna mtu mmoja nimtumia portfolio yangu tena hata sio zamani, juzi tu. Mimi hata mimi changamoto ninayo. Akaniambiaje? Focus. Aliniambia focus mwisho wa siku. Mimi napenda Matrix anachokifanya kwa sababu ukiingia utagundua kwamba yeye amebase kwenye logo and brand identity. Sawa, ukiingia utakuta logo, utakuta brand identity, utakuta hivyo, yani amesketch logo zake. Kuna mtu mwingine ukienda unashindwa hata kujua anafanya nini. Mimi jamaa aliniambia hivi, kama vipi fanya, unaweza kutengeneza nini user interface za application.
Andaa, ikiwezekana andaa separate. Anajua hii portfolio naiangalia, naangalia portfolio ya mtu ambaye anatengeneza application. Kama unapeleka sample 10, anaona kabisa hizi sample 10 za umri anatengeneza, anajua kabisa hii application anaziweza. Lakini ukiniambia application, amefungua mbele, amekuta business card, amekuta mbele, amekuta sijui umefanya interior ya kitu gani.
Bana.
Sawa, lakini kuna mtu mwingine mconvince sehemu moja. Mimi nimefanya kazi katika agency, kuna muda mnakuwa mna company profile hata page 100 huko. Lakini mnaanza kujiuliza hii kazi inaenda wapi? Inaenda kwenye telecom. Toa kila kitu ambacho telecom hakihitaji. Peleka.
Unatengeneza customized.
Unai customize iende kwa yule mteja, sababu mteja anapeleka na kwa ile kwa ilinifundisha mimi.
Yeah. Okay.
Kama unahisi unaweza kutengeneza kitu fulani, eka nguvu zako pale. Unaweza ukatengeneza tu, bwana mimi naenda na logo, mimi ni logo na brand identity. Utaondoka zako na logo, directions zote za logo utaziweka. Kuna mtu anajua kabisa mimi nikitaka logo namfuata mtu fulani. Mimi sijui nataka promotion material naenda kwa mtu fulani. Hivyo.
Yeah.
Kwa muda mwingine ukichanganya changanya sana ni kitu kizuri, unakuwa na portfolio kubwa, lakini jua jinsi gani ya kuipresent ile portfolio.
Uko vizuri wapi?
Uko vizuri.
Wapi? Mtu ajue iko.
Ni challenge.
Mm.
Sasa niseme kitu kimoja.
Mm.
Mi imenitokea mimi mwenyewe niseme, kwa sababu mimi naenda chuo regardless kujua kuchora chora maandishi haya ukutani, kuchora wapi, lakini mimi nilikuwa na mpenzi sana wa filamu sana. Nilivyoenda chuo mimi nikasema kabisa naenda kusoma filamu. Sikuwa na kusema kwamba nikifika kule nitaenda kuendelea na maandishi yangu au kuna kitu kinaitwa graphics huko. Mimi naenda kusoma filamu. Lakini nilivyofika kule mwaka wa kwanza tu, kwa mtu akaniambia bana, natakiwa kutuongeze masomo mengine. Hasa somo gani lingine la kuongeza katika kuangalia pale, ndio mwenzangu tukaiona graphics. Kabidi niulize hii graphics inahusiana na nini? Ndio kwamba graphics inahusiana na haya mambo ya kubuni kutengeneza matangazo, kufanya nini. Sasa nimesoma mimi pale mpaka watu niliokuwa nasoma nao mimi waliokuwa chini na waliokuwa juu wakawa wanajua mimi nasoma fine art sio filamu.
Mm.
Yaani mwenyewe njia ilianza kwenda hivi.
Okay.
Sio kwamba nilipenda graphics, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda nikanajikuta nazidi kuacha njia. Naachana na mambo ya filamu naingia zaidi kwenye mambo ya graphics. Hata kwenye graphics pia muda unavyozidi kwenda naanza kujiona hiki, naanza kukiona hiki mimi hapana, sina mpango nacho tena.
Hamna mpango.
Muda unavyozidi kwenda kitu fulani nacho naona kina. Kwa hiyo kwenye kuchagua kuna muda una uwezo wa kuwa unaweza kuwa una nguvu hiyo kwamba bana mimi hiki ndo nakiweza. Sasa hiyo inatokana na nini? You have to do practice sana. Yaani nitakuwa ufanye kitu fulani sana. Yaani ufanye afu ndo utajijua mimi niko vizuri huku, huku hapana.
Ushawahi kudesign kitabu? Textbook, kitabu kama cha shule.
Eh.
Ushawahi kudesign?
Nimeshai kufanya bwana.
Kazi yake ipoje? Inakera. Mimi ishawahi kufika muda ambao nilikuwa nahisi kwamba kuna mtu anataka vitabu, naweza nika design kitabu. Si kitabu tu kina maandishi, kina picha umeweka.
Mm.
Nikagundua ile kazi siwezi. Nikagundua kabisa ile kazi siwezi.
Huwezi.
Kwa hiyo mtu akitokea mawili, kama ananiamini, sababu muda mwingine mtu anakuamini.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi nataka wewe ndio uifanye. Nitaifanya, nitaambia kabisa hii kazi mimi nitaifanya udalali. Nitamtafuta mtu nitampa, ila si mimi nitaisimamia. Inawezekana hata hela yote nikampa yeye, lakini mimi nitafanyaje? Nitaisimamia kazi ikamilike. Lakini najua kabisa ukinipa kitabu mimi sikitaki.
Mm.
Kama mwanzo nimekwambia mtu akiniletea animation, taiangalia hii kazi inafanyika, lakini da nitaifanya huku nalalamika sana.
Yeah, animation.
Yaani utafanya huku da, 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 utagombana hadi na girlfriend wako kuna muda. Una masaa 6, masaa 10.
Hizo zinatokea
By the way, hapo kwenye mahusiano na kazi yenu.
bana, hii kazi
Mahusiano na kazi yetu ni
Make vipi nyie bana? Make ni kazi ambayo ni stressful by the way, lakini inakuchukua muda mrefu sana.
sana.
Ikoje challenge kati yenu na wenzenu? Mfano mzuri sana kwa Saddam.
kwanza unaanza, picha inaanza hivi.
Mm.
Mteja siku zote anapokujaga, ajagi ana wiki moja mbele.
Mm.
Anakujaga kwenye deadline.
Aha.
Mmediscuss kazi hii, budget itakuwaje, umeandika budget yako. Timeline yako ipoje? Like yesterday. Hilo jibu lipo sana. Hii kazi ilikuwa inahitajika juzi mzee.
Ilikuwa inatakiwa juzi. Siku pekee iliyobaki ni leo.
Ah, wateja wengi wanasema
Yani ilivyo ni kwamba yeye mteja anachoamini ni kwamba sijui anachoamini kwa sababu kashakulipa.
eh.
Unajua wale mimi wanachokionaga wao, kwa sababu anaona Ni kama unachukua hiki, ukifanya hivi tu tangazo lake analipata huko linatoka.
Kuna button imeandikwa kwamba click here to get a flyer. Unaona? Lakini kuna kitu moja nimejifundisha, kitu kimoja. Sisi hatujui, tunawaleta sana wateja kwenye cycle yetu ya kazi. Hilo ndo tatizo letu.
Aha.
Yeah.
Kwamba wewe inabidi ujue kabisa hii kazi mzee kufanyika inabidi ifanyike siku 3.
Mm.
Sawa, una mawili, aidha uchaji zaidi au uiache ile kazi. Bwana, hii kazi mimi naweza kufanya siku 3, lakini ukitaka kesho maana yake mimi itabidi nichaji zaidi.
Ni express.
Sawa.
Mm.
Kitu ambacho hiyo negotiation huwezi kufanya, kauliza katika turudi katika mahusiano.
Kama ndege.
Yes.
Hauwezi kuleta katika mahusiano yako. Mwisho wa siku na mteja anahitaji kazi yake kesho asubuhi, mchana umepigishwa makelele, hapo wateja wengi anajua kabisa kazi inahitajika kesho na anahitaji mfanye meeting leo mchana. Muda wote umepoteza katika meeting mchana kukutana naye.
Mm.
Kwa hiyo kazi nyingi itabidi ukae usiku uifanye. Kwa hiyo kama hauna mtu ambaye ni muelewa, ni ngumu sana kuelewa.
Yes. Mm-hmm.
Ni ngumu sana kuelewa.
Ni ngumu sana.
Kuna muda nataka kupigia simu, nataka uupload mafaili GB 2.
Yaani
Ukipokea simu internet inakata.
Anataka muongee masaa 2.5.
ni challenge sana.
Hawezi, yani utaishia tu zile
Unawaza hiki kitu hapa.
Unafanya nini? Ah, kuna kazi hapa namalizia malizia. Yaani oh, unamalizia kazi kila siku.
Wakati bibia anataka muda wako.
Anataka muda, naye anataka muda wake.
Kwa hiyo yani kama mteja huwezi kumcontrol vizuri,
Yeah. Ni shughuli.
aidha utamkimbia
Kwenye
Ehe.
au
mahusiano.
Eh.
Okay, kuna msemo mmoja ninautumia kwa sababu bangu tulikuwa tunaongea naye, kuna siku tu aliongea huu msemo kwenye kitu kingine kabisa.
Mm. Okay.
Akasema mwisho wa siku wanaofanana wanatembea pamoja.
Eh.
Muda mwingine kwa nini mahakimu wanatoka na mahakimu wenzao? Because they
Eh.
kwa sababu anaelewa
know it, because wanafanana. Kwa muda mwingi it challenge, lakini muda mwingine ukiangalia kwa nini mtu labda msanii labda mwimbaji anatoka na
atatoka na msanii mwenzake.
Eh.
DJ anatoka na nini, kwa sababu ni ndege wanaofanana. Ukija kwenye relationship, watu wengi they don't know kitu kimoja.
Mm.
Relationship inategemea, does relationship came before work au after work?
Mm. Mm.
Ilikuwepo kabla hiyo kazi hujawa nayo au baada hiyo kazi kuwa nayo?
Uh-huh.
Umeelewa? Ilikuwepo kabla ya kazi kuwepo, inamaanisha yule mwenzako kama ni mtu mnaongea naye atakuwa anaona unavyoanza kubadilika. Yani tuseme like kama Sky, labda wewe tu ulikuwa accountant ukahamia kwenye media, labda wakati ulivyokuwa accountant ulikuwa umemuoa mke, kwa mke wako unahamia kwenye
Mm. Yeah.
11 usharudi.
media, kwa anaanza kuona kabisa kwamba kwenye media huku unaanza, mama bwana, saizi media huku sirudi saa 12.
Eh, huko tofauti kidogo.
Umeelewa? Ehe, hiyo ilikuwa kazi imekuja baada ya mahusiano yenu. Alafu kuna kazi ambayo msichana amejump in au mvulana amejump in, unaifanya.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo you should be open. Yani hamna mtu mgumu kudate naye kama artist. Haijalishi ni artist wa kuchora, haijalishi ni artist wa lakini kwa sababu hakuna kitu kinachoumiza kama kazi inayotumia akili.
Mm.
Umeelewa eh? Na kwa sababu inahitaji muda, inahitaji relationship. Yani hao bwana wanajua kabisa kwamba katika kununua perfume ya girlfriend ya 200,000 na kununua kompyuta ni bora anunue kompyuta.
Of course.
Yani kwamba kuna relationships fulani hivi status inapungua kwa sababu huku kwenye mapenzi anahamia kwenye kazi zaidi. Kwa hiyo challenge ipo kama endapo hamjawa marafiki kabla na mtu kumuelezea black and white kwamba bwana ukinipigia simu. I was having a friend ambaye alikuwa ana date na editor, ni anafanya kama mambo ya media nini ya.
News. Ah! Hamna kazi ngumu kama editors.
Sasa anakuambia like nampigia simu saa 2, simu anaweza akapokea saa 6 usiku ndo anarudi nyumbani.
Eh.
Like yo, nilikuwa kwenye headphone, like I didn't hear, simu was silent,
Eh.
Akisema ninakupigia nipe kaa dakika 2, hiyo ni nusu
was
Hapigi.
saa.
Haipigwi hiyo.
Yaani kwa sababu unajua sasa, yani mimi nasema yani labda tuseme ambao hawaelewi,
umeona? Kwa
Eh.
wasichana ambao hawaelewi, unajua designers sio tu msichana wake anakuwa amemsahau, mpaka kula kwake.
Mm. Yeah.
Yaani kuna muda unaweza ukanunua Fanta kubwa lile
Kula kwake.
Eh.
ukaliweka hapa.
Uh-huh.
Yani ukawa unatulia tu, unaangalia kitu, unashusha, unaendelea.
Yaani unazuia ile usumbufu wa tumbo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hizo zinatokea. Msichana wewe hajaelewa hicho kitu. Challenge sana. Ni ngumu sana kwa
Ngumu sana.
Huko
sababu unaweza ukaspend masaa 12 ya mchana yote usipate chochote. Yaani no, sio
Hayatoshi, hawezi tosha.
hujapata chochote
kuanza, hujapata chochote.
Ah, okay.
Yaani wakati huo umekaa nyumbani masaa 6 hamna kitu. Ngoja nitoke kidogo niingie hata Mikocheni kashangae shangae hapo, nikitokea koko, nikitokea hivi nimerudi nyumbani kichwa kidogo kitakuwa cheupe. Unarudi hamna kitu. Alafu jioni una appointment.
kwenye mahusiano mbali.
Alafu wewe saa moja moja unaanza kuona kama vitu vinakuja.
Vinakuja.
Kwenye mahusiano mbali sana. Kwenye kipindi cha msiba wa Ruge, unakumbuka mama yake alikuwa anasema alikuwa hamuelewi na kitu ambacho anakifanya.
Okay.
Mimi kazi zangu nyingi sana nafanyia nyumbani. Sipendagi sana kuja mjini. Inanikera. Kazi zangu mimi nafanyaga mara nyingi nyumbani. Naweza nikaa nyumbani, gari ikawa imepaki pale, wakajua kabisa nipo ndani, lakini kuonana kwa siku mara moja ni kawaida. Yaani utatoka hawatajua tu.
Umejifungia huko.
Yaani kuna muda nahisi wanatamani hata chumba changu kiwe kina selo pale. Mimi mamangu nagombana kila siku kwenye kula. Nahisi anatamani hata kungekuwa kuna kinini anatupia hivi au atamtuma mtu atagonga, anajua mkorofi akigonga atagonga kwa nguvu, aje agonge, shika chakula chako hiki.
Anakutupia hivi.
Kwa hiyo maisha ya mengi wapo aina mbili tu. Aidha ujifungie sana ndani au utoke sana.
Okay.
Hivyo. Na ukijifungia, yani kuna muda unaweza kukaa kando afu sema umekaa siku nzima hamna ulichokipata.
Siku nzima.
Muda mwingine you don't need even interaction yoyote.
Muda mwingine
You don't need any
Yeah.
umekaa brief ya si bora, kuna muda hata brief ya mteja hujaelewa nini anachotaka.
interaction.
Elewa kitu anachotaka.
Oh.
Kuna muda mteja anataka kuingilia kwenye kazi ulioifanya, umempa mtu logo, mwanangu hajaipenda hii. Hiyo zipo.
Yaani mwanae.
Mimi nimediscuss mimi na wewe Sky. Wewe
Afu mwanae hajaipenda.
Yaani hiyo
unataka logo ya SMS.
Sky, unaweza ukaja ukasema yaani unajua nimemshirikisha mama watoto pale.
challenge.
Ameona kama hii inatakiwa kama
Hajaipenda. Lakini
Hizo sana, hizo.
pink hivi.
muda unaonipa brief, mke wako hakuwepo. Brief niliongea mimi na wewe, ulinipa brief, mimi mke
Ah,
Yaani kama yanavyosema hata kwa wateja unakutana nao kwa wateja pia.
wako hakuwepo.
Umekutana na general manager, ndio mleka naye mkaongea naye kuhusu kazi. Umeelewa? Alafu anakuja siku ya kudiscuss kampuni nzima.
Siku ya kudiscuss, mna discuss kampuni nzima. Umeshaleta concept na discuss kampuni nzima ambao hawakuwepo kwenye brief.
Kampuni nzima.
Kwa hiyo wanaanza kukurudisha nyuma. Hii mbona hivi?
Kwa hiyo sasa mbona tulipata kazi moja, unakumbuka, siwezi kusema lakini iko ndani ya wizara, ni serikali.
Mbona Yeah. Okay.
Pata ile kazi ilikuwa ni logo ambao wana sponsor, yani waliokuwa wana sponsor ile kitu ni watu kutoka South Africa. Umeelewa? Kwa mambo ya payments wao ndio mabosi.
Wao ndo mabosi wale.
Kwa mimi nikatuma quotation yangu, hata hawakujadili, hawakusema chochote bana, gharama kubwa, mpaka nikasema vipi?
Nadra.
Ikapita fresh. Then kazi sasa nilivyotuma, tulivyotengeneza nani ya kwanza, tukatuma kule, wakasema no, mnatakiwa mwatumie hao watu wa huko kwa sababu hao ndo wanahusika na hicho. Bwana, ile logo sample ya kwanza tulipeleka.
Wow.
Unajua hiki mkirekebisha hivi, mkirekebisha hivi. Leo napita siku 2 3, mmerekebisha kila kitu, mmetuma. Kesho yake wanakuja bana, unajua ile siku mkurugenzi
Mkurugenzi ya kuwepo.
Hakuwepo.
hakuwepo, wale wizara ya nani upande wa nani hawakuwepo.
Kuwepo.
Wanakuja, sasa hii logo mbona ina jani tu peke yake hapo, ungeongeza na ng'ombe hapo. Unajua si wizara ya mifugo. Unatulia tena. Ikaja tena baadaye wakaja watu sio uvuvi. Bana, ungeweka logo hapo angepatikana sehemu maji samaki anaruka hivi. Ile logo mpaka imekuja imekamilika. Mimi before ni sipendi,
Wewe mwenyewe uipendi hadi nakamilika.
Ah, yeah.
umeelewa?
Wamevurugwa.
Naweza hata kutumia reference.
Nikamwambia jamani, nikamwambia okay, hii logo inaweza msinielewe sasa hivi, ila baadaye ndo mtakuja kuelewa.
Haina impact yoyote.
Nikamwambia ina vitu vingi, ni nzuri kwa kuiangalia hivi, lakini ikija katika matumizi hautaipenda hii logo. Umeelewa? Bana, unajua acha tukamilishe. Mimi nikasema unajua kuna muda sisi kama artist, yani kama graphic artist, kuna muda unafanya kitu Sky unaweza ukakipenda, afu mimi nikakwambia Sky sijakipenda hiki, na kivunja vunja, afu kesho naanza kukitengeneza upya. Wewe kama wewe unaona kwa hilo jicho, kwa upande wako mapenzi binafsi. Kuna upande mwingine unaangalia, sio mimi tu niliyetengeneza, natakiwa nimwangalie mtu ataitengeneza website, hii logo itaonekana vipi kule.
Yeah.
Umeelewa?
Ukiprint kwenye t-shirt.
Sasa logo ikawa ina vitu vingi. Walipokuja sasa hatua wameshamalizana kazi na mimi, wakamtafuta mtu wa website.
Logo ile kuweka pale haieleweki, haisomeki.
Anaomba black and white version ya ile logo.
Mimi niliwapa vyote anavyoviweka pale havikubali.
Mfano tu wa logo, mfano hivyo hapo alivodarizi, imedariziwa.
Yeah.
Inamaanisha logo yako unatakiwa ionyeshe kama ikidariziwa. Sasa jiuliza, kungekuwa na ng'ombe, kungekuwa na samaki, alafu inatakiwa idariziwe kama hivi, inakuwaje?
Yeah. Complications. Mziki wake sio mchezo.
Yeah.
Unaona?
Alafu kuna gradient, yani toke nyeusi ije ingie nyeupe.
Kama inapotea potea.
Muda wa kushona ile gradient haiji,
I say.
Haupo, huwezi kufanya.
inapeleka rangi moja.
Kwa hiyo unakuta sisi unavyotengeneza kitu unakuwa umekiangalia mbali. Yaani huangalii pale pale, unaangalia mbele huko bwana, hivi hawa jamaa siku moja wakaja kutengeneza kitu fulani kikae katika mfumo wa chuma. Hii logo ikichomwa, ikichomelewa kwenye chuma itatokea vipi?
Itawezekana.
Itawezekana?
Yeah.
Naona. Kwa sasa ni challenge tunakutana nazo, lakini sasa inabidi kikubwa mimi ninachokisemaga ni kwamba hata hawa wateja kuna muda inatakiwa tu tunawaelimisha.
Yeah. Yeah.
Wapo ambao wanaelewa na wapo wengine ni vichwa vigumu.
Okay.
Ehe.
Mimi nafikiri tunarudi pale kwenye pointi kwamba usimwache mteja adictate process yako.
Kazi yako.
Kabisa.
Itakupa shida.
Itakusumbua sana kwa sababu mteja ndo art director. Mteja huyo huyo atakuja kuwa kuna ka animation kamoja mteja anatamani hata kushikishika.
Ndo accountants.
Peleka kushoto, peleka kulia. Peleka kushoto, kulia tena. Anauza zake. Unakumbuka ilivyokuwa kushoto ilikuwaje? Hebu peleka kwanza. Compare kushoto na kulia. Yaani ukija kuangalia hapo, kwa hiyo usimwache mteja mwisho wa siku adictate kazi yako.
Ehe, haitakiwi.
Jua ambacho nakifanya kwamba hii ndo njia ambayo naenda nayo.
Okay.
Muda mwingine ni rahisi mimi siku hizi nimegundua kitu kimoja. Kitu hakiwezekani sababu haelewi, mwisho wa siku unamlaumu bure, mwisho wa siku haelewi kinachofanyika. Kuna muda inabidi umpelekee tu. Unaona hiki ninachokizungumza kina effect hapa. Upo tayari kwenye hiki? Kama printer, ukienda kuprint si anakuletea sample, anakuambia hii ndio itakavyotoka.
Anakupa sample kwanza.
Sign hapo kama unaitaka hivi. Ukisha sign akitoa, tusilaumiane.
Tusilaumiane. Oh, sikuwa nategemea iwe hivi, nilitaka iwe hivi, amenawa.
Kwa mimi yani graphic designer wana kazi nyingi ambazo katika portfolio zao hazipo kwa sababu hakuridhika na output.
Yeah.
Hakuridhika.
Mteja alikuja akaingilia kati.
Okay.
Mteja ndo alikuwa art director, alikuwa graphic designer yeye, mteja alikuwa yeye kila kitu yeye, alikuwa hivyo.
Okay. Sasa tumalizie na hili. Katika mazungumzo haya mmetaja challenges automatically ni nyingi sana. So kuna zangu ambazo nimeziangalia naona ni common sana na ziko nne hapa.
Nyingi sana.
Of course zipo nyingi lakini kila mmoja anataka aielezee kidogo sana. Kuna hiki kinaitwa creative burnout, kuchoka, yani hujisikii kabisa kufanya.
Ipo.
Hebu hiyo challenge ikoje?
Mimi nilichukua likizo miezi karibuni miwili.
Ah.
Nilikuwa sifanyi, sitaki kufanya chochote. Ipo.
Okay.
Kuna, unajua kama ilivyo, ngoja nikufanyie bahati nzuri mimi nafanya mazoezi. Kuna muda unafanya mazoezi, kuna muda mwili hautaki kabisa.
Okay.
Yaani usikii kabisa, yani unaona kabisa Yaani kuna kuchoka za aina mbili. Kuna kuchoka kwamba haupati chochote, alafu kuna kuchoka haupati kipya. Ndivyo. Hata siku ya mazoezi kuna muda unafanya, alafu kuna muda unagundua kwamba hata ninachokifanya mwili haurespond.
Okay.
Kwa inabidi tuache. Tena juzi kati nimetoka kuongea na mtu nikamwambia ise sipati kitu kipya. Akaniambia hebu acha kwanza pumzika.
Ah.
Yaani kuna watu nikazungumza nao, ukinipa hii kazi nipe na nauli niende Zanzibar.
Kutoka kabisa nje ya mazingira uliyozoea.
Yaani nitoke kabisa nje ya mazingira, hiyo ipo, ni kitu cha kawaida.
Okay.
Na ukijiona upo katika hiyo hali, kukataa hela ni kitu kigumu sana. Lakini kama unajiona upo katika hiyo hali, bora usichukue kazi ya mtu.
Okay.
Utagombana naye tu.
Utamharibia.
Utaharibu kazi au utaanza kukwepa kwepa kupokea simu, lakini lazima ujitambue kwamba katika hii state mimi siwezi kufanya kitu.
Okay.
Pumzika.
Okay.
Ipo sana hiyo.
Nevi, nataka uielezee wewe, na uzuri umeielezea kidogo katika hiyo kazi ulikuwa unaisema, defending your work. Umemaliza kazi yako, sasa kumridhisha mteja na mkamilishane kwamba okay, deal done, kwa heri.
Okay. Kuna maongezi hapo alisema tuna hali ya kukosoa.
Yeah.
Tuko hivyo.
Okay.
Hata logo ya Coca-Cola tumeipenda sasa hivi Kwa sababu iko pale, ipo tu, tunaiona, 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 tunaiona. Lakini tungeambiwa hivi, kosoeni logo ya Coca-Cola.
Huwezi kosa kosa.
Ehe. Kwa hiyo muda mwingine kuna vitu vingi sana kabla ya kudefend your work. Kuna vitu viwili. Ukiwa mfano designer au una deal na community, yani kazi zako wewe una deal na watu. Yani kama kazi yako yote unafanya una deal na watu. Kuna muda mwingine unatakiwa uwe kama maji. Means what? Ukiweka majani inakuwa chai, ukiweka matunda inakuwa juice. Umeelewa eh? Lakini kuna stand lazima uwe nayo. Kuna extent, like mimi siwezi kushauri yani kwamba Sky bwana kazi hapa ukiwa designer bwana hata ukija ma 20 unatakiwa ukubali. No. If you are a designer, unajua unachokifanya, you should have limits ya kazi yako, kwamba mimi nakufanyia kazi, that is sisi tunavyofanya kazi pia. Muda mwingine ukishaona una mteja tokea mwanzo kuna usumbufu, unaambia kabisa terms zetu ziko hivi, tunafanya kazi na wewe, marekebisho ni mara tatu, after that tulipane.
Okay. Lipa tena.
Umenielewa?
Yeah.
Yeah, mtu atakukimbia kwa hivyo, lakini atakukumbuka kwamba da ukitaka kufanya kazi na mtu fulani mara tatu tu marekebisho, na you stand for it.
Yeah.
Yani utakiwi kwamba oh, si, unajua kuna sisi ni vijana, unaweza ukaenda kufanya kazi na mtu ambaye ni mama yako kabisa au hata ni bibi, unatakiwa ukifika pale shikamoo mama, ndo mnafanya kazi.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Lakini sasa mkirudi sasa kwenye kazi, ile shikamoo unaweka pembeni, alafu you have your stand kwamba terms, kabla hujakupokea kazi kwa mteja yoyote, haijalishi ni mpya au umezoea naye kufanya kazi, you give your terms. You have, ndio maana nikasema you have to know it all. Tunarudi pale pale.
Yeah.
Mfano mimi kazi ya logo itanichukua wiki, hata aje express, labda mimi express nataka siku 3. Unaweza ukaambia mimi kazi ya logo naifanya kwa wiki. Umeelewa? Kama unajua kabisa siwezi kutimiza ndani ya siku 3, be open, ukose hela, lakini if you have your stand. Watu tunachokosea ni kitu kimoja, hatusimamii misimamo yetu. Sasa huyu akikataa 200,000 nadaiwa kodi hapa, sasa akikataa itakuwaje? Umeelewa?
Okay.
Lakini muda mwingine kudefend your work, kwanza kitu cha kwanza kabisa, make your own terms and conditions. If you make your own terms, na believe on it and stand for it. Yani hata kesho ukija kuwa na kampuni kubwa, yani nitolee mfano, Coca-Cola inatengeneza vinywaji vingi.
Yeah.
Tunaijua Coca-Cola.
Zaidi.
Umeelewa? Kwa sababu wamestand kwenye hata kwenye matangazo yao unaona Coca-Cola, uoni Fanta, uoni Sprite, uoni Stone Tangawizi, wamestand kwenye Coca-Cola.
Zaidi, zaidi.
Umeelewa? Ukitaka udhamini wao, wanaweza kukupa udhamini wa Fanta, lakini utaenda unaiface nini?
Coca.
Coca-Cola.
Yeah.
What that mean? They stand. Umeelewa? Kwa hiyo ukimake your own stand, people they will come to you. Ukiwa na msimamo, media ngapi za dini hawapeleki, mbona hawapokei matangazo ya pombe? Ushawahi kufika Serengeti wamepeleka kwenye media ya dini?
Hakuna.
Hapana, kwa sababu they have stand. Kuna watu wengine kwenye maprinters, ikifika saa 6 mchana anaenda kuswali, anafunga. Kwa unajua kabisa kabisa kwa saa 6 mchana nikifika kwenye maduka ya Wahindi, ikifika saa 6 mchana ameenda kuswali.
Ameenda kuswali.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ukimake your own stand, people wata benki mwisho kuingia benki saa 11. Yaani natolea mifano ya maisha tunayoishi.
Yeah. Wewe umechelewa na mambo yako kufika pale, una milioni 50 unataka kuweka njoo kesho.
Umechelewa, umeelewa? Haijalishi.
Yeah.
Haijalishi. Kwa hiyo if you have your stand, it's very hard. Watu watazipinga, watafanyaje, lakini watu wataheshimu. Kwa ku defend your work, terms and conditions, and you have to stand.
Yeah. Okay.
Yaani kwamba mimi terms zangu ni hizi. Haijalishi atakayekuja, haijalishi labda pesa aina gani. Watu wanakuheshimu ukiweka thamani ya kuheshimiwa.
Okay.
Hata kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo hayo maisha ya kawaida unavyotaka wewe uheshimiwe, yaweke kwenye kazi. Kwamba mimi bwana ndio ni designer nina njaa. Alafu sasa hamna kitu kibaya tunachokosea kama kuonyesha njaa. Yaani ukishaonyesha njaa tu.
Okay.
Ukimaliza hapo naomba niongezee kisa.
Mteja hapo.
Naomba
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kudefend your work, tunarudi kwenye changamoto ni, I mean kwenye kitu ambacho people they should know kwamba kitu cha kwanza, tengeneza terms and conditions. Stand for it. Umeelewa? Haijalishi how hard is it, just stand for it. People they will recognize you and people they will appreciate you. Sky, ukisema mimi ni Msabato, Jumamosi hapa ofisini kwangu hatufungui.
Tunafunga hapa.
Tunafunga. Watu watakuja, ah bwana Sky umpati Jumamosi.
Yeah.
Ukimtaka, yani ndio hivyo, yani mara ya kwanza inakuwa ngumu, lakini watazoea.
Yeah. Ngumu lakini watazoea.
Ndio hivyo inakuwa. Kwa hiyo kwenye kudefend your work you have to make your terms and condition mwanzoni kabisa mwa kazi, na kama unasema sasa mimi malipo yangu labda ni 70% kabla ya kazi, you have to receive that 70% kabla ya kazi.
Okay.
Kama mimi ninataka mnilipe labda kwa kota tatu, you have to stand for it. Ukisimama hapo, kesho umefanya kazi na mimi, kesho kutwa umefanya kazi na mtu fulani na mtu fulani, watasema ah bwana yule ukitaka kufanya naye kazi it's this. Watu tunaambiana. Ndio hivyo inavyokuwa kwenye kudefend your work, Terms.
Okay.
Kwa yani mwanzoni kabisa, yani haya makampuni makubwa au agents tunawasema, watu waliofanikiwa, waliofanyaje, ndio kuna nidhamu na nini, lakini na wao walikuwa na kitu walichokisimamia. Ukisimamia kitu chako watu watakuheshimu.
Yeah.
Yani hapo po unaposimama kwamba bwana, mimi kitu changu ni hiki, hakitetereki. Kwa hamna mtu ambaye atakiteteresha. Lakini unatakiwa uwe na nguvu. Yani kitu kinacho to face vijana wengi saizi ni kwamba we just need just like that. Yani unataka hela just like that.
Naomba nimuingizie hapo.
Unaona hivyo.
Wewe ulianzia kwenye makampeni ya chuo, si ndio? Kwa chuoni pale ulikuwa na kazi tayari unazofanya. Mimi kwanza nimeanza hivyo, lakini baada ya pale nikawa nafanya kazi na watu.